Kuna watu wanaitwa masingo madha, wanawake au wamama ambao wanalea watoto wao wenyewe. Wametusababishia balaa sana mjini hapa. Mjini kuna mabalaa mazito sana hapa mjini. Kuna watoto leo wanaitwa wajomba leo. Leo mashoga wamejaa, vijana wadogo wadogo, kwa sababu ya hawa masingo madha hawa. Nani aliyekwambia we mama wewe unayejiita single mother ukalea mtoto peke yako? Nani aliyekwambia? Imepelekea leo watoto kwa kuwa anaishi na mama apati kusikia kauli ya baba, anasikia wakati wote kauli laini, kauli yenye huruma. Mtoto huyu anaamini ya kuwa maisha yote ni maisha ya huruma. Mwisho wa siku mtoto anafanya atakalo, mtoto anakuja kujiamlia. Lakini kungalikuwa na baba, baba akisema hili halihitajiki, kweli halihitajiki. Lakini mama akisema halihitajiki, mtoto anaambia kuwa mtoto wenyewe ni wa kiume, anaambia mama, mimi nitafanya. Lakini anapomuona baba, baba anamwambia we, nitakutia makofi we. Lakini mama akisema nitakutia makofi, hana uwezo huo. Leo masingo madha nyie mna dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwaharibu vijana. Vijana wa leo wanaharibika kwa kuwa mashoga ni kwa sababu ya hawa masingo madha. Wanatoa umiliki wa ummu, thamani ya mama inaondoka kwa ajili yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini ya kuwa dunia nayo pia ina thamani kwao. La shawakalla, dunia haina thamani kwenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana leo hii yoyote, leo tupo katika Ijumaa, leo tupo katika Ijumaa hii hapa msikitini. Hata angalikuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakaa kule, hawezi kusogea hapa. Anayetakiwa kusimama hapa ni yule ambaye aliyekuwa imamu, lakini pia yule ambaye aliyekuwa mwanaume katika misingi ya dini ya Kiislamu. Na huo ndio utaratibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Enyi ndugu zangu, huyu ndiye mama. Unamtaka mama yupi?
Unaangalia Wahida TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare and kucomment. Wahida TV, njia ya mabadiliko.